Naam, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayoitwa Mtoto wa Ajabu. Na kama utakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo yule mfanyakazi wa kazi za ndani, namzungumzia Dora, alikuwa amechukua jukumu la kuweza kuondoka kwenye ile nyumba, maana mauzauza ya yule mtoto alikuwa hayaelewi kabisa. Je, ni nini ambacho kitaweza kuendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu. Kiukweli shemeji, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Naondoka mimi. Muite dada tu. Dora alienda ndani kupakia nguo zake, maana aliona watu wenyewe kwenye ile nyumba wanajifanya kama vile hawaelewi. Juma alimfuata mkewe ambaye alimhadithia kila kitu kile ambacho mtoto aliongea na kula chakula chote. Kisha Juma alimuuliza mke wake, hivi unaona hiko kitu kina maana yoyote kwako? Sijui mume wangu, ila ni mtoto mwenyewe ndo kasema. Kidogo Dora akawaita na walipotoka akawaambia, jamani, mimi naondoka, kwa herini. Dora, mshahara wako je? Dada, sitaki mshahara wala nini. Juma alitikisa kichwa na kisha akaingiza mkono mfukoni kwake na kuna 30,000 alimkabidhi Dora, kisha akamwambia, Dora, chukua hii. Najua hujamaliza mwezi, ila chukua hii hela. Dora alishukuru, akachukua kisha akaondoka zake. Yaani hakutaka hata wamsindikize wala nini. Kwa hiyo ndani alibaki Juma na Mariam, ambapo Mariam na yeye alimwambia mumewe, mume wangu, na mimi naondoka. Sasa uondoke uende wapi? Naenda kwetu. Na mtoto unamwachia nani? Na wewe babake. Hebu acha uchizi wako Mariam. Hapo uende popote. Tutabaki wote kumlea mtoto. Unadhani nipo tayari kubaki mwenyewe na huyu mtoto hapa nani? Ngoja sasa, usipaniki. Juma alionekana kuchukua simu yake na kumpigia mama yake kumwomba mdada wa kazi. Halo? Mama, naomba utusaidie. Unajua wazi kwamba mke wangu hawezi peke yake, alafu mimi natakiwa kwenye kazi zangu. Nimletee msichana wa kazi kwa huyo mtoto wako anayesonya? Mama, usiseme hivyo jamani. Nisikilize mimi, mtoto wako ndiye ambaye nakuomba msaada. Kesho nitamwagiza mamako mdogo akuletee ndugu yake, maana na yeye alisema ya kwamba hataki tena msichana wa kazi. Utakuwa umenisaidia sana mama. Juma alifurahi sana kuongea vile na mama yake. Kwa hiyo alimpa mke wake ujumbe huo wa kuhusu msichana wa kazi atakayeletwa. Siku hii ni Juma mwenyewe ndiye aliyepika na wakapata kula na kulala. Ila kiukweli Mariam alikuwa na mawazo sana na hata hakupenda kabisa mambo haya yanayoendelea. Kulipokucha, Mariam alimgomea Juma kuondoka hadi hao ndugu zake waweze kufika. Kweli bwana, kwenye mida ya saa 4 asubuhi hivi walifika ndugu wa Juma, yani mama mdogo wa Juma na huyo msichana wa kazi. Basi waliwasalimia pale, huku mama mdogo wa Juma akiwapa hongera kwa kupata mtoto. Hongereni sana. Hebu mleteni mtoto nimshike kidogo. Basi Juma alimpatia mamake mdogo yule mtoto huku akitabasamu. Yule mamake mdogo alipomshika mtoto na kumwangalia akasema, ndo tuseme sijaja siku nyingi mpaka mtoto amekuwa mkubwa jamani. Mimi mbaya. Lo.
Ila hongereni sana, mmepata katoto kazuri hadi raha. Mmekapa jina gani? Mariam na Juma waliangaliana, kwani kiukweli mtoto huyu hakuwa na jina. Basi mama mdogo akauliza tena, kwani anaitwa nani mtoto? Mama mdogo, bado mtoto hajapewa jina. Ah, jamani, chini masihara. Kinachoshinda kumpatia jina mtoto ni kitu gani? Ndio mnatafuta majina ya kizungu? Simumuite tu majina yetu ya Kiswahili. Mnaweza hata kumpa jina la Nasra. Mariam akamwangalia yule mama na kumwambia, hebu muite hilo jina uone kama litaendana naye. Juma aliingilia kati, kwani alihisi kwamba kitakachotokea, kisha akamwambia mama yake mdogo, mama, mwanangu hawezi kuitwa Nasra, lipo jina lake makini kabisa, subiri tu utalisikia. Jina gani hilo? Kwani Nasra sio jina? Ni jina mama mdogo, ila huyu ana jina lake, hatupendi kulitaja kwa watu kwa sasa, ila muda ukifika utalisikia tu mama. Makubwa. Haya jamani, huyu hapa nimekuja naye ndo mdada wa kazi ambaye mama yako jana aliniagiza nije naye leo. Huyu dada anaitwa Lulu. Ah, Lulu, karibu sana. Asante. Jamani, ila mimi sikai sana, maana si unajua tena biashara zangu. Alivyoniambia nikasema ngoja niende kuwaona pia. Kwa hiyo mimi naondoka muda sio mrefu. Na kweli baada ya muda mfupi tu huyu mama mdogo akawaaga na kuondoka zake. Mariam kama kawaida alianza kumwelekeza huyu Lulu majukumu ya hapo nyumbani kwake. Alimwonyesha nyumba nzima ilivyo na kazi za kufanya. Umeelewa kazi za umwe? Nimeelewa ndio. Hizo kazi ni kila siku? Ndio. Kwani vyombo ni kuosha siku moja? Hizi ni kazi za kila siku. Basi na hapo akampa kazi ya kupika chakula cha siku hiyo. Kwa hiyo Lulu alipika na alivyomaliza kupika waliandaa na kuweza kula. Wakati wanakula mtoto alilia, ndipo Mariam alipomwambia Lulu, mtoto yule chakula chake maziwa, kamtengenezee, ngoja nikuelekeze jinsi ya kumtengenezea. Hapo hapo Juma kainuka na kusema, ngoja nikamtengenezee mwenyewe. Basi Juma alienda kumtengenezea mtoto wao maziwa na kumpatia, wakati wenyewe wakiendelea kula. Ila Lulu alimwambia Mariam, ila dada, sio vizuri mkianza kula pamoja alafu mume akainuka kama hivyo, unatakiwa kumsubiri ili muendelee kula pamoja. He, wewe. Kwa hiyo njaa nayo huwa inasubiri nini? Eh? Njaa huwa inasubiri? Au ni upuzi gani unaongea? Haya mambo ya humu ndani yaache kama yalivyo. Yatakushinda ukianza kuyapekua pekenyua pekenyua. Sawa dada, yameisha. Basi walimaliza kula pale na kumwachia tu Juma chakula chake, ambapo aliendelea kula baada ya kumaliza kumlisha mtoto wao. Leo mapema kabisa Juma aliondoka zake na kwenda kwenye shughuli zake. Ukizingatia jana yake hakwenda popote pale. Kwa hiyo alibaki Mariam na Lulu, ambapo Mariam alipoamka alimfuata Lulu na kuanza kumwambia, ukiamka asubuhi, cha kwanza kabisa unatakiwa kubandika chai, maana mimi huwa naamka na njaa sana. Sijui umenielewa? Sawa dada. Umeshachota maji? Hapana dada, bado sijachota. Mariam alimwona Lulu ni mzembe zaidi ya Dora, maana Dora ingawa alikuwa anabishana ila alikuwa sio mzembe kama Lulu. Basi Mariam alikaa sebuleni ambapo mtoto wake alianza kulia njaa. Akamwita Lulu. Lulu, njoo nikuelekeze umkorogee maziwa umpe. Lulu alienda na kuelekezwa vile namna kumkorogea huyu mtoto maziwa. Alishangaa sana. Yaani tunakoroga maziwa ndani ya maziwa dada? Usishangae, Ndo chakula nilichoamua kumpa mtoto wangu. Basi Lulu alienda kukoroga na kumnywesha yule mtoto, ambapo alikunywa yote aliyokorogewa. Kisha Mariam alimwambia Lulu, inabidi uanze kupika chakula cha mchana, tule mapema maana hatujanywa chai asubuhi. Ila dada, bado unamalizia kufagia nje. Acha bana, utamalizia baadaye, kapike kwanza. Lulu ilibidi aende kupika, na baada ya kupika walikula. Alafu ndipo akaenda kumalizia kazi zake za nje. Ila kiukweli alikuwa akichukia sana Lulu. Jioni Juma alirudi na mboga, ambapo Mariam alimuita Lulu akaikatekate na kuibandika. Basi Lulu alienda kuiandaa ile mboga vizuri tu, huku Mariam akiongea na mume wake Juma. Vipi? Umeshindaje na huyu mdada? Vizuri tu. Ila ndo usiwe sasa unamwachia kazi zote yeye mke wangu bwana, sio vizuri. He. Si analipwa mshahara? Asiachie kazi zote yeye kama nani mndani? Unajua mke wangu, tunapoteza wasichana wa kazi. Na sijui kama tutapata mwingine. Wapo watu wengine tu wanatafuta kazi. Akiondoka huyu mmoja, atakuja mwingine. Sio kazi sana kumpata msichana wa kazi. Sunaona tukisema tu tunaletewa. Kwa mtindo huu hata wanaotuletea watatuchoka. Niamini mimi mke wangu, watatuchoka. Juma aliamua kuingia ndani huku Mariam akimfuata Lulu na kumwambia kwamba aandae chakula cha usiku. Ukimaliza hapa, andaa chakula cha usiku huu Lulu. Sawa dada. Chakula kilipokuwa tayari, wote walikaa na kuanza kula huku akiongea mambo mbalimbali, na baada ya chakula wakaanza maongezi mbalimbali ambapo Lulu akawasimulia kila kitu. Mimi nakumbuka bibi yangu aliwahi kunisimulia kwamba kijijini kwao alizaliwa mtoto wa ajabu, maana kuzaliwa tu akaanza kuongea. Hapo Mariam alimkatisha Lulu kwa kumwambia, humo ndani huwa hatusimuliani stori za kutisha. Kwa sasa ni muda wa kulala. Ukweli ni kuwa sio stori za kutisha, ila tu aliogopa pale mtoto wake angejibu. Kwa hiyo aliamua kumkatisha Lulu kwa namna hiyo. Na kweli kwa muda huo wote waliamua kwenda zao kulala. Leo mapema kabisa Lulu aliandaa chai kama ambavyo alipewa maagizo na mama mwenye nyumba. Kisha baada ya hapo ndipo alipoanza kufanya kazi zingine. Na kweli Mariam alifurahi sana na kwenda kunywa chai huku akifurahia. Ila baadaye Lulu naye alienda kunywa chai. Ila Mariam alimwambia Lulu, Lulu, ukimaliza hapo kunywa chai uende chumbani kwangu kusafisha. Lulu alitikia tu ila hakupenda kabisa, na kweli alipomaliza alienda kusafisha mule chumbani kwa Mariam, na baada ya hapo aliitwa kwa ajili ya kuandaa chakula cha mtoto. Yani Lulu alikuwa akichukia sana na siku zote alikuwa akifanya tu zile kazi kimya kimya, ila alijisemea kwamba kuna siku ataamua kuongea tu. Siku hii baada ya Lulu kumaliza kazi zake, aliamua kuongea na Mariam, kwani aliona zile kazi anapewa kama kuonewa hivi. Ila dada, mambo mengine ungekuwa unafanya mwenyewe. Unamaanisha nini? Dada jamani, kweli wewe uamke uje unywe kunywa chai alafu mimi nakutandikia kitanda na kusafisha chumba ambacho unalala wewe na mumeo? Unaona hiyo ni sawa kabisa dada? Unaongelea nini kwani? Nasema kuwa kazi zingine wewe unafanya mwenyewe. Ni kweli mimi ni msichana wa kazi, ila kuna wakati nachoka dada. Na mimi binadamu, sio mashine mimi. Kazi zingine fanya mwenyewe. He? Usinisumbue. Umeelewa Lulu? Kama umechoka kazi unaweza kwenda. Ni wapi msichana wa kazi anaambiwa kulipwa hela nzuri kama hapa? Mambo ya mimi kutandika mwenyewe kitanda changu ni pale nitakapojisikia, lakini sio lazima kuwa kila siku ninapoamka nitandike kitanda changu wakati wewe msichana wa kazi upo. Hiyo haiwezekani. Dada, ndio hivyo. Na ukimaliza kupumzika hapo, Kuna nguo za kufua pale chumbani, utazichukua na kwenda kuzifua. Ah, sijapata kuona haya. Ndio uone sasa. Lulu aliinuka na kwenda kuchukua hizo nguo na kuzifua. Ila leo usiku Lulu aliamua kuongea na Juma, maana aliona kama vile huyu Mariam hamuelewi kabisa. Basi aliongea na Juma. Shemeji, ni kweli nina shida na kazi. Ni kweli nimetafuta kazi. Hata nilipoambiwa kwamba naletwa huku nilifurahi sana, kwani ni kweli nina uhitaji wa kazi sana. Ila shemeji, kuna kazi zingine hata angekuwa anazifanya yeye mwenyewe. Kama kazi gani? Mimi sio kutandika kitanda chenu shemeji. Mimi sio kusafisha chumba chenu shemeji. Bora nifanye kazi zote za huku, ila sio hizo za chumbani. Basi mkeo angekuwa anafanya yeye mwenyewe. Sawa, nimekusikia. Juma alipoenda kulala alimsema sana mke wake. Unajua Mariam, nilikuwa najua tu wewe ni msumbufu kwenye kazi za nje. Hata kutandika kitanda kweli kikushinde mke wangu? Ah, na wewe usinitibue. Kile kisichana ndio kimekuambia ujinga, si ndio? Yaani visichana vingine vya ajabu kweli yani. Kufuatilia maisha ya watu tu. Hivi nikiondoka na kukuacha na kile kisichana chako utajisikiaje? Kwani mimi nimesema uondoke jamani Mariam? Ila nimesema ujirekebishe. Haya, mfano naumwa, unadhani huko chumbani atasafisha nani? Hiko kitanda ataandika nani? Kuumwa ni swali jingine Mariam. Hata mimi nafanya hizo kazi, lakini sio kumpa mtu ambaye hahusiki. Nishakwambia mke wangu, tutamfanya huyu dada tukimbie hapa nyumbani kwa kweli. Akikimbia atapatikana mdada mwingine. Na hilo ndo tatizo lako Mariam. Haya, siongei sana. Ila akikimbia usinisumbue kwamba nisiende kazini. Mariam hakumjibu mume wake, kwani wakati huo alikuwa amechukia sana na alianza kuwaza mambo mbalimbali ya kufanya ili na yeye aweze kupakimbia hapo nyumbani kwake. Kulipokucha, Mariam alishtuka na kuona mtoto wao kalala pembeni yake. Yaani alikuwa amechukia sana Mariam. Alichukia sana. Kitendo ambacho hakipendi Mariam ni kusogelewa na huyu mtoto. Yaani alikuwa hapendi kabisa. Kwa hiyo siku hiyo alijikuta amechukia mno Mariam. Basi alipoondoka Juma, Mariam naye alijiandaa na baadhi ya nguo zake akabeba kwenye rambo na kumwambia Lulu ya kwamba anaenda kupeleka nguo kwa fundi. Lulu, naenda hapo kwa fundi. Nataka kanike kiraka kidogo kwenye nguo zangu. Sawa dada. Kwa hiyo Mariam alimwacha pale Lulu na mtoto kisha kaondoka zake. Akiwa njiani, Mariam alijisemea, ningemwaga yule mwanaume angekataa, ila kwa sasa naondoka zangu. Siwezi yani. Siwezi kuendelea kuishi na yule mtoto hata kama nimemzaa mwenyewe, ila siwezi kuishi naye kwa kweli. Basi alienda mpaka stendi ambapo hakukaa chini, kwani aliogopa sana kusinzia kama siku ile. Moja kwa moja Mariam alipanda gari na kumpeleka nyumbani kwao. Na kweli aliingia kwenye ile gari. Aliingia kwenye ile gari na hakulala kabisa. Aliwashuhudia abiria wote waliokuwa wakipanda na kushuka kwenye ile gari. Mariam alifika hadi kwao na akashuka. Alitembea huku akiangalia mazingira nyumbani kwao hadi kwenye nyumba yao na kugonga. Kisha alifunguliwa mlango, ila aliyemfungulia mlango alimshangaza sana, kwani alikuwa ni Lulu. Mariam yani alijikuta alikuwa bado kidogo tu akimbie, ila Lulu alimdaka na kumuuliza, kwani dada kuna nini? Mariam aliangalia vizuri yale mazingira na Lulu alimshika mkono na kuingia naye ndani. Ni kweli ilikuwa ni ndani kwake na sio nyumbani kwao wala nini. Alijikuta akimuuliza Lulu kwa uhakika zaidi. Lulu, tuko wapi kwani hapa? Tupo nyumbani dada. Nyumbani kivipi? Nyumbani kwangu? Ndiyo, ni nyumbani kwako dada.
Mariam alikaa kimya, yani hakuelewa kabisa. Aliona kama vile anaota. Basi moja kwa moja aliongoza mpaka chumbani kwake na kwenda kulala. Hakujielewa kabisa Mariam. Lulu alibaki tu kumshangaa dada yake, ila aliamua tu kuendelea na kazi zake, ambapo aliandaa chakula. Ila alipoenda kumuita Mariam, Mariam aligoma kwenda. Kwa hiyo ilibidi Lulu ale mwenyewe kile chakula na bila kuelewa ni kitu gani kimempata bosi wake Mariam. Muda huu Lulu alionekana kupigiwa simu na mama yake. Kwa hiyo alipokea na kuanza kuongea nayo ile simu. Alimsalimia kwanza na kuanza kuongea naye. Alianza kuongea naye habari za hapo. Vipi mwanangu Lulu, maisha ya hapo? Si nilikwambia mama kwamba sipo tena kwa yule dada. Amenileta kwa ndugu yake kuja kumsaidia kazi. Aha, sawa. Ila vipi maisha ya huko? Jamani mama, huyu dada ni mvivu, sijapata kuona mamangu. Yaani hakuna kazi anayofanya, zote nafanya mwenyewe. Kwani si anafanya kazi? Hapana mama, yupo yeye na mumewe na mtoto. Ila mumewe ndo anafanya kazi. Yeye huwa anashinda nyumbani, ila ni mvivu mama, balaa. Hebu fikiri hadi kitanda anacholala na mumewe nikatandike mimi kweli? Chumbani kwao nisafishe mimi jamani. Na zaidi ya yote, unajua nguo za ndani za mumewe nafua mimi. He, pona makubwa. Yaani huo sio uvivu tu, bali atakuwa ni mchafu pia. Maana kusipokuwa na msichana wa kazi kwake, ina maana hizo kazi hatozifanya. Sijui mama, yani ni mvivu hatari. Ndio maana wanawake wengine wanaibiwaga waume zao. Umeona mama eh? Sema tu kanikuta mimi mwenyewe sina tabia hiyo. Ila nilimwambia mume wake kuhusu swala la kutandika kitanda chao na kufagia ndani kwao, kuwa mkewe ajitahidi awe anafanya yeye mwenyewe. Alisemaje sasa ulivyomwambia mume wake? Hata kusema kitu. Nadhani kazoea, ila sikumwambia mimi kuhusu kufua nguo zao za ndani, kwani najua bado hawezi kusema chochote, anampenda sana mke wake. Ila mwanamke mwenyewe ni mvivu. Sijapata kuona mama. Mara mlango ulifunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni Juma. Hapo Lulu alishusha simu na kukata haraka haraka huku akimsalimia kwa uoga. Shikamoo shemeji. Marhaba. Juma hakusema neno zaidi ya kuitikia hiyo salamu tu, na moja kwa moja akaenda chumbani kwake na kumkuta mke wake akajilaza. Basi alimwamsha na kuanza kuongea naye. Hivi Mariam, kweli kabisa hadi nguo zetu za ndani unampa msichana wa kazi afue? Kwani na zenyewe sio nguo? Anafua kama anavyofua nguo zingine. Hivi Mariam, mke wangu, una nini wewe? Hivi unajua nguo za ndani zilivyo? Mtu anaweza kututendea jambo baya sana kwa kutumia nguo za ndani. Kama mtu akiamua kututendea jambo baya, akatutendee tu, iwe kwa nguo za ndani au la. Mambo mengine inategemeana tu na moyo wa mtu. Vipi kwani? Umemkuta Lulu ndo anazifua hizo nguo muda huu? Nimemwachia asubuhi kabisa ujue, afu anafua saa hizi? Hebu acha ujinga wako Mariam, acha upumbavu wewe. Unafanya ujinga tena ujinga haswa. Kinachokushinda kufua nguo za ndani ni nini? Heri nguo zingine ila hadi za ndani jamani Mariam. Mbona ni mambo ya ajabu sana hayo lakini. Yaani sikujua haya yote. Sikujua haya yote kama huwezi. Huo unaziweka tu pembeni, alafu mimi nikipumzika niwe nazifua tu mimi mwenyewe. Ila ujue Juma unanishangaza sana ujue, na kushangaa sana. Yaani umefika, hakuna cha salamu, hakuna cha kuniuliza nimeshindaje, hakuna chochote umefika. Yaani ni swala lako tu la kufuliwa nguo za ndani. Utafikiri labda ni kitu cha ajabu sana kutokea kwenye maisha. Mbona ni kawaida tu. Na wengi sana wanaishi maisha namna hii. Kuna wanawake ndani kwao hawashiki kitu chochote kile. Kila kitu anafanyiwa na mdada wa kazi. Kwa nini unanishangaa mimi sasa? Kwani nimefanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa duniani? Au ni kitu gani hasa? Hakuna siku ambayo nimewahi kukuelewesha ukaelewa Mariam. Hakuna kabisa. Aya, umeshindaje? Sipo vizuri kiafya. Kesho twende hospitalini. Yaani nina hali mbaya kwa kweli. Sawa, tutaenda huko hospitalini, hakuna shida. Kwa hiyo ile mada ya uvivu tena ikaisha kwa namna hiyo.
Maana hakuna kingine kilichoendelea kuzungumzwa zaidi ya Mariam kusema ya kwamba hana hali nzuri. Kumbe Mariam bado alikuwa na yale mawenge ya kwenda kwao na kujikuta akirudi hapo hapo. Hata chakula cha usiku kwa siku hii Mariam hakula. Hakula kama kawaida yake, na kumfanya Juma ajue kwamba Mariam anaumwa kweli, maana aliona amebadilika na wala hana furaha tena. Basi akahisi huenda na swala la kumsema kwa uvivu limechangia hali ile na kumfanya Juma kuanza kumwomba msamaha. Kumbe Mariam alikuwa na swala lake linalomsumbua akilini na kumtatiza zaidi hata ya swala la uvivu. Usiku huu wakati wa kulala, Mariam alikataa kabisa kusogezewa mtoto wake karibu yake. Kwa hiyo muda wote kama kawaida mtoto alibaki kulala na Juma tu hadi kulipokucha. Basi Juma aliamua mwenyewe kwenda kuandaa kifungua kinywa ili wapate kwanza kufungua kinywa kabla ya kwenda hospitalini na Mariam. Ila hii chai Mariam alikunywa sana hadi alianza kuhisi usingizi, ila bado alikazana kusisitiza swala la kwenda hospitalini. Baada ya kumaliza kunywa chai, Mariam aliinuka na kwenda kulala. Alisema ya kwamba atalala kidogo, ila alivyoenda kulala ilibidi Juma pia ajiandae kwa ajili ya kwenda kazini, huku akimwambia Lulu, iwapo akazidiwa basi utanipigia simu Lulu. Sawa shemeji, hakuna tatizo. Basi Juma akamwachia Lulu namba zake, alafu yeye aliondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Kwenye mida ya saa 8 mchana, Mariam aliamka na kilichomwamsha ilikuwa ni njaa. Basi alitoka chumbani kwake na kwenda sebuleni ambapo alimkuta Lulu akiwa pale sebuleni na kuanza kuongea naye kwa kumuuliza, umeshapika Lulu? Ndiyo dada. Nina njaa hapa hatari mdogo wangu. Weka kwa chakula tule maana nina njaa mno. Basi Lulu aliandaa kile chakula na kuanza kula na Mariam huku akimwambia, ila dada utanenepa sana ujue. Kwa nini? Yaani asubuhi tu umekunywa chai na kwenda kulala. Yaani tabia ya kula kula alafu kwenda kulala ndo tabia inayofanya wengi wanenepe ovyo. Sasa chakula kinavyoelewesha vile, haswa chai, kweli mtu unywe uache kwenda kulala? Hasa ufanye nini? Bora ufanye mambo mengine dada. Alafu dada, una eneo kubwa na zuri, unaweza kuamua kulimalima huko na kupanda panda mboga. Ha? Unaugua nini wewe? Yaani mimi nikalime lime na kupanda mboga mboga kisa nini? Mume wangu kaishiwa hela au ni kitu gani? Mume wangu ana pesa. Mambo mengine hajaamua tu, kama kununua gari, ila mume wangu hela anayo. Sina sababu ya mimi kuanza kulima lima wala nini. Umenielewa? Kwani dada wote wanaolima waume zao hawana hela? Ni umaskini tu huo. Sasa mimi ukanikishe jembe kweli? Eti nalima mboga mboga. Ili iweje sasa? Dada, ila usio unalala ukitoka kula tu. Chakula kifanye kazi kwanza, sio kukimbizwa kimbizwa kwenda kulala. Nishazoea tayari. Kwa unaona kama vile unanipigia kelele tu Lulu. Lulu ilimbidi anyamaze, maana hakuona kama kuna kitu cha kumuelewesha huyu dada, na akaelewa. Maana yeye huwa na kile anachokiamini yeye tu. Kisha Mariam alimuuliza sasa Lulu, alafu zile nguo nilizokupa jana asubuhi kuzifua jioni wakati shemeji yako anarudi ndo nini? Ah dada, nimezifua asubuhi ile ile. Haya, huyo shemeji yako akajuaje kama nakupa ufue nguo za ndani? Hapo Lulu alinyamaza kimya. Kisha Mariam akamwambia Lulu, kama una mpango wa kuniroga mimi sababu eti nakupa nguo za ndani ufue, futa kabisa huo mpango wako, maana mimi sirogeki mimi. Nione hivi hivi? Yaani mimi sirogeki na sitokuja kurogeka kamwe. Sijui umeelewa Lulu? Lulu alimwangalia Mariam kisha akamuuliza, kwani dada, umenisikia muda gani kwamba mimi nina mpango wa kukuroga? Haijalishi nimekusikia au sijakusikia, ila mimi sirogeki kizembe namna hiyo. Mtoto muda huo huo alianza kulia, ilibidi Lulu ainuke na kwenda kumpa maziwa, maana hakuwa na mengi ya kuongea na Mariam. Usiku wa leo Mariam alifikiria jambo, na jambo lenyewe ni swala la yeye kuondoka mahali hapo. Yaani alichokuwa na kihisi yeye ni kuwa akiwa kwao kabisa atakuwa amefanikiwa kuondoka hapo, ingawa hakujua ni kitu gani ambacho kimekuwa kinamrudisha hapo. Basi muda huu alimpigia simu mama yake na kisha kaongea naye. Mama, hivi mtu ukiwa unaenda mahali na kushangaa ghafla umerudi kwako, huwa ni kitu gani hicho? Unaongelea nini Mariam? Mbona sijakuelewa? Kuna tukio limenitokea hapa nyumbani kwangu mama. Tukio gani? Mama sikia. Nilipanga kuja huko nyumbani. Nimeenda mpaka stendi. Nimepanda daladala. Nimeshangaa baada ya kuja huko nyumbani, nimerudi nyumbani kwangu. Yaani kama alivyonihadithia Zayana. Mbona kuna maajabu huko kwako wewe mwanangu? Nimesahau tu kukuuliza. Kwani huyo mtoto wako ana nini? Hata mimi mwenyewe sielewi mama, huyu mtoto ana nini sijui. Zayana kaniambia huyo mtoto anatoa kinyesi kama cha mbuzi. Ni kweli mama. Alafu kuna muda anaongea. Sasa Zayana mwenzio aliniambia kwamba kuna siku mliamua kuondoka, mkaenda hadi stendi na mkajikuta mmerudi nyumbani. Sijui mlipitiwa na usingizi stendi? Ndiyo mama, kuna mambo ya ajabu sana, hasa huyu mtoto, maana huwa simuelewi kabisa mama. Ni kweli nimemzaa mwenyewe ila nashindwa kumuelewa. Unajua huyu mtoto alimsonya mamake. Hey, mbona makubwa? Ndio hivyo mama. Alafu Juma anaona kawaida tu kila kinachotokea kwa huyu mtoto. Basi anaona kawaida. Sasa mimi nataka niondoke mama. Alafu huyu mtoto nimwachie yeye mwenyewe aendelee kumlea. Ila mwanangu, mbona nahisi mtoto wako huyo atakuwa amerogwa? Maana unajua mtoto wako ni mzuri sana. Hata mambo unayoyasema ni anashangaza sana. Yaani ni ngumu mtu kumjua kuwa na mambo hayo. Mwanao ni mzuri sana mwanangu. Sasa sikia, njoo nyumbani ili tupange cha kufanya. Mama, unadhani Juma anaweza kunipa ruhusa ya kuja? Hapa cha muhimu mimi ni kutoroka tu. Hebu niambie nitumie njia gani ili nisijikute nimerudi tena hapa nyumbani. Unajua hayo mambo ni kama mazingaombwe. Sikia Mariam mwanangu, ukiondoka hapo kwako ugeuza viatu. Yaani cha kulia vaa kushoto, cha kushoto vaa kulia. Maana naona hayo mambo kama mazingaombwe. Sawa mamangu, ndio maana nimekupigia simu wewe ili unipe maujuzi. Basi Mariam alifurahi sana na kupewa njia hii ya kufanya na mama yake. Hapo sasa ndipo alipoweza kuendelea na mambo mengine, huku mpango wake ukifanya kazi vilivyo kweli kwenye akili yake. Wakati wa kulala, Mariam alimsisitiza Juma ya kwamba anataka kesho aende hospitali, maana hali yake sio nzuri. Ila alimwambia kwamba naomba tuondoke kabla hata ya kunywa chai. Kwa nini sasa Mariam tuondoke kabla kunywa chai? Nimeamua, sitaki kulala kama leo. Maana huu ni ujinga. Unapanga kwenda sehemu, unakunywa chai, unalala na huendi tena. Sitaki ujinga kwa kweli. Sawa, mimi nimekuelewa, kwa hiyo twende asubuhi kabisa. Ndiyo, ni vizuri kwenda hospitalini asubuhi. Basi wakala, na kweli asubuhi na mapema Juma alipoamka tu na kumwamsha na mkewe, kisha wakajiandaa na kumwachia mtoto Lulu. Ila Juma hakuelewa ya kwamba mkewe alikuwa na mpango gani kwa siku hii ya leo. Waliondoka pamoja hadi hospitalini, ambapo kabla ya kwenda kwa daktari, Juma alimuuliza kwanza mkewe, hivi ni kitu gani kinachokuuma haswa? Hata nikikwambia bado hutaelewa, maana wewe ni si daktari, ila mimi ni mume wako, napaswa kujua, maana mimi na wewe ni mwili mmoja. Tungekuwa mwili mmoja hivyo basi kitu kinachonisumbua ungekuwa ushakijua, maana si mwili mmoja. Ila huo ni msemo tu, kila mtu ana mwili wake Juma. Nikienda kwa daktari nitamweleza, ndo nitamwambia ninachoumwa. Kwa hiyo kwa daktari hatuendi wote. Kwa leo hapana, itabidi unisubirie tu. Kwa siku hii Mariam alikuwa ameshakamilisha vizuri kabisa mipango yake. Wakati ndo anataka kwenda kwa daktari, Juma alimwangalia miguuni na kumshangaa. We Mariam, Mbona umegeuza viatu? Mariam alimwangalia mumewe bila kumjibu kitu, kisha akainuka na kwenda kwa daktari. Ila hakuingia kwa daktari yule, bali alipitiliza. Alafu Juma hakuelewa kama Mariam hakuingia kwa daktari, kwa hiyo alikuwa akimngoja tu pale pale nje. Juma alikaa sana pale nje na kuona kwamba kwa sasa aende kuuliza kwa daktari. Na alipoenda kuuliza kweli aliambiwa kwamba huyo mtu hakuingia pale kwa daktari. Juma alishangaa kuona kwamba mkewe amemchezea mchezo pale pale. Wazo la haraka haraka lililomjia kichwani ni kuwa huenda Mariam kaenda kwao. Huyu mwanamke kichaa sana huyo. Sasa angeniomba ruhusa angepungukiwa na nini? Sasa angeniambia tu kwamba pengine ningemsindikiza na kurudi naye. Inabidi nikamfuate jamani lo. Kwanza Juma alitafuta tafuta pale hospitalini. Alipomkosa kabisa ikabidi tu amue kwenda kumfuata mke wake nyumbani kwao. Hakumpigia simu sababu Mariam hakuwa anatembea na simu, kwa hiyo angejisumbua tu kumpigia. Juma akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa kina Mariam, alikutana na yule binti ambaye alimsalimia Juma. Habari yako baba Mishi? Juma alimwangalia yule binti na kumwambia, wewe una kichaa nini? Nishakwambia kwamba mwanangu hawezi kuitwa hilo jina. Haya, yameisha, unaenda wapi sasa? Haya kuhusu. Hata usihangaike kwenda kumfuata mkeo nyumbani kwao. Urudi tu nyumbani kwako. Utakutana naye njiani. Ina maana kaenda nyumbani? Ndio maana yake. Mkeo kaamua arudi nyumbani sababu kaona hakuna anachoumwa. Ni kukusumbua tu. Mwanamke ana kichaa sana huyu eh? Juma aligeuza muda huo huo na kuondoka zake. Mariam akiwa njiani, kwanza alikuwa na furaha sana kwani alikuwa amegeuza vile viatu bado, ingawa walikuwa wakimshangaa, ila yeye aliona ni sawa sawa tu kufanya vile, huku akiwaza yale maneno ya mamake ya kwamba hayo ni masuala ya mizingaombwe. Ila aliposhuka kwenye gari kuelekea nyumbani kwao, alitokea mvuta bangi akiwa amebeba panga na kumwambia Mariam atoe kila alichokuwa nacho. Yaani Mariam alianza kulia tu na hakuwa na kitu cha kutoa kwa kweli. Yule mwizi akachukua nauli ya Mariam pamoja na viatu vya Mariam akaondoka navyo. Yaani Mariam alihisi kuchanganyikiwa. Basi alianza kukimbia kuelekea nyumbani kwao, maana akili yake muda huu hadi imegoma kufanya kazi. Ila wakati anakimbia alishikwa bega. Aliogopa sana Mariam kwani hakujua ni nani katika wakati mwingine anamshika, ila alipogeuka alimkuta ni Juma. Ah, mume wangu. Mbona unakimbia jamani mke wangu? Tena upo peko, umeanza kuchanganyikiwa, si ndio? Mariam hakujibu kitu, ila alikuwa akiangalia yale mazingira sasa. Alishangaa sana kwani yale mazingira yalikuwa ni mazingira ya kuelekea nyumbani kwake, ambapo Juma alimshika tu mkono na kumuongoza hadi kwenda nyumbani. Leo Lulu akiwa na yule mtoto ndipo akasikia harufu kali sana ya kuhisi kwamba huenda yule mtoto amejisaidia haja kubwa. Na kweli alipomtoa alikuta amejisaidia haja yenye muonekano ule ule wa kinyesi cha mbuzi. Lulu alishangaa sana na kuogopa hata kwenda kumshika yule mtoto. Ila baadaye alijipa ujasiri na kwenda kumnawisha, kisha akamrudisha na kumvisha nguo vizuri, alafu akajisemea sasa, kwa kweli hii nyumba itanishinda. Mtoto anatoa kinyesi kinanuka hivi na kinafanana na kinyesi cha mbuzi, alafu mama yake ni mvivu, sijawahi ona duniani. Mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Mara yule mtoto akamwambia Lulu, ulizani kwamba utaweza? Lulu alijikuta akitetemeka mahali pale na kuanguka chini muda huo huo. Kwa kweli Lulu hakujitambua kabisa, ila alimsikia yule mtoto akiendelea kuongea pale pale. Hapa hapa kufai Lulu, wewe hufai kukaa na mamangu. Nilijua tu kuwa lazima pakushinde hapa. Unatakiwa kuondoka tena, hata usiage. Wewe ondoka tu, waache na maisha yao humu ndani, hupawezi. Yaani Lulu alizidi kuogopa pale chini na kujikuta akizimia tu pale pale kwa uoga aliyokuwa nao. Juma na Mariam waliingia ndani.
na kumkuta Lulu akiwa chini. Basi Juma kainama akamuinua, ambapo Lulu aliinuka bila hata kuongea kitu chochote kile, kwani moja kwa moja alienda chumbani kwake Lulu. Yaani Mariam na Juma walijikuta wakiangaliana huku wakikaa pale sebuleni na kujiuliza kwamba tatizo ni kitu gani mpaka imekuwa vile. Ambapo Juma alimuuliza mke wake, mke wangu, unadhani kitu gani kimemsababisha kuwa vile alivyokuwa? Sijui ni kitu gani kwa kweli. Maana nakumbuka kwamba wote hatukuwepo nyumbani. Okay, tuache hayo. Na wewe kwa nini umeniacha pale hospitalini mimi mwenyewe? Kuna makubwa sana hapa. Yaani kila nikijitahidi nagonga mwamba. Sijakuelewa kivipi? Mama ameniambia kwamba mtoto wetu amerogwa. Nikaongea naye na tulipatana naye kwamba leo niende nyumbani ili kwenda kuongea naye vizuri swala hilo. Nikajua wazi kwamba nikikuomba wewe ruhusa basi huwezi kunikubalia. Ndio maana nikaamua kutoroka pale hospitalini. Kumbe mbona mambo ya kawaida tu hayo. Ungeniambia mimi ningekataa vipi wakati ni kwa ajili ya mtoto wetu Mariam? Haya, ila mbona baadaye umerudi nyumbani? Na viatu vyako viko wapi Mariam? Kuwe kuna viatu wakati umetuma kibaka aje kuniibia hadi nauli yangu. Yaani mambo ya vululu vululu tu. Hapa nilipo sielewi kitu Juma. Na kuitikia tu kwa sababu ni mume wangu. Ngoja na mimi niende nikapumzike kama Lulu. Labda akili yangu itakaa sawa. Maana naona kama akili yangu haipo sawa. Mariam aliinuka na kwenda chumbani kwao. Kwa hiyo pale sebleni alibaki Juma na mtoto tu. Juma alitikisa kichwa chake na kuamua kwenda kuangalia jikoni. Ila alikuta hakuna kitu chochote kilichopikwa, ukizingatia huyu mdada wa kazi naye wamemkuta yupo chini na wamemshtua, ila hajawajibu kitu zaidi ya kuinuka tu. Basi Juma akajisemea, au yule Lulu anajihisi vibaya kwa uvivu wa mke wangu, maana mke wangu na yeye jamani ni shida sana. Basi Juma aliamua yeye mwenyewe kuingia jikoni na kuanza kupika chakula usiku huo. Juma alipomaliza kupika alienda kumwamsha mke wake ambaye aliamka na moja kwa moja alianza kula. Kisha Juma alienda kumwita Lulu. Alimgongea mlango na kumwambia, "Njoo ule Lulu." "Hapana shemeji, nimeshiba asante." Umekula nini? Mariam alisikika kidakia. Sasa na wewe mtu ameshakwambia ameshiba, mambo ya umekula nini yametoka wapi? Alichokula nakijua yeye mwenyewe. Ndio maana akakwambia kwamba ameshiba, mwache tu bana. Juma alirudi zake kula na mke wake huku akimwambia, ila mke wangu Mariam, mtu akikataa kula kama hivyo lazima ujue sababu. Sasa unataka kujua sababu ili iweje jamani? Mtu kakwambia ameshiba. Sasa unataka sababu ya kushiba kwake ili ufanyeje? Alafu hayo maswala ya baba mwenye nyumba kumfuatilia fuatilia mdada wa kazi yameanza lini? Mkiambiwa mnatembea na wasichana wa kazi, mtakataa? Mariam, kipindi chote hiko tumeishi pamoja, sija kutembea na msichana wa kazi. Ndio hiyo leo jamani. Hakuna kitu cha namna hiyo, ila mimi ni baba. Kwa hiyo lazima nijali. Lazima nijali hali ya watu kwenye familia yangu. Sawa, unatakiwa kwanza kunijali mimi kwanza. Haya, nimekuelewa mke wangu. Juma hakutaka mabishano sana, kwani aliendelea tu kula pale na mkewe, na walipomaliza walimchukua mtoto wao na kwenda kupumzika ndani kwao. Ila kama kawaida, Mariam hakutaka kabisa kuwekwa karibu na mtoto huyo hadi Juma alipoamua kumuuliza leo. Sasa mke wangu, lini utakubali kulala na mtoto wako? Mimi hapana, kwa kweli siwezi kukubali. Yaani ingekuwa inawezekana hata Lulu angekubali, basi huyu mtoto angekuwa analala chumbani kwake. Kwa hiyo wewe unaona kwamba ni vyema mtoto wako alale kwa mdada wa kazi kuliko kulala na wewe, si ndio? Ndio. Tena ingekuwa ni vyema sana. Itabidi kesho nimbembeleze kama atakubali. Juma hakusema neno zaidi na kuamua tu kulala kwa wakati huo, kwani kuna muda alishindwa kabisa kumwelewa huyu mke wake. Msikilizaji, usiku ule ule unaambiwa Lulu alipanga nguo zake vizuri, yani hata hakutaka kupata mshahara wake wala nini, kwani ilipofika tu saa 10 alfajiri aliamua kuondoka na kuona umuhimu wa yeye kuendelea kuwepo mahali hapo. Lulu aliondoka zake kwa usiku ule ule hadi stendi, huku akiwaza kama atapata usafiri au la.
Akiwa stendi kuna mdada alikutana naye na alisalimiana naye, maana walikutana wawili tu stendi. Yule mdada alimuuliza Lulu, "Unatokea wapi?" "Kuna nyumba huko nilikuwa nafanya kazi, ila kwa kweli nimeshindwa kuendelea kuishi kwenye ile nyumba, maana kuna mambo ya ajabu sana sijapata kuona." "Hey, mambo gani tena hayo?" Kwanza mama mwenye nyumba ni mvivu huyo balaa, anataka kila kitu afanyiwe. Ila unaelewa maana ya mdada wa kazi wewe? Naelewa ndio, mdada wa kazi ni msaidizi wa kazi za nyumbani, na si kwamba ndio anatakiwa kufanya kazi zote peke yake. Kuna kazi zingine zinatakiwa kufanywa na mwenye nyumba. Kama kazi gani? Mfano yule dada kaolewa, ila anataka mimi ndo niwe namtandikia kitanda, mimi ndo niwe nasafisha chumba nacholala yeye na mumewe, mimi ndo niwe namfulia nguo za ndani, yani afanye kazi yoyote ile. Huyo dada ana ulemavu wote? Hamna, ni mzima kabisa yani. Hana ulemavu hata kwa mbali. Unanishangaza. Maana walemavu wenyewe huwa wana kazi wanafanya. Ila huyo nadhani zaidi hata ya ulemavu. Ila kuna ulemavu wa aina nyingi, na huyo ana ulemavu wa akili. Haiwezekani kabisa mtu mwenye akili timamu kuwa mvivu kiasi hiko. Hatukatai kusaidia, basi mtu huo unafanya mara moja moja ndo kila siku kweli? Ndiyo, yani mimi kila siku ndo kazi hizo tu, hata siku moja umkuti hata akisema leo namlisha mtoto yani. Sasa huwa anafanya nini? Ah, yeye anapenda kulala tu muda wote. Yaani akishiba tu basi analala. Pole sana. Kingine kilichokuondoa hapo tofauti na huo uvivu wa mwenye nyumba? Ah, ni mtoto yule dada. Ana maajabu huyo. Anajisaidia kinyesi cha mbuzi, alafu anaongea. Huyu mdada mwingine alitabasamu, kisha akamwambia Lulu, naomba nipeleke huko tafadhali. Ha? Ila mimi nimetoroka na sitaki wanione. Hawatakuona. Wewe nionyeshe tu kwamba nyumba yenyewe ndio hiyo hapo. Alafu mimi najua cha kufanya. Maana hata mimi nahitaji kazi za ndani. Ila hapo utapakimbia. Hapana, mimi siwezi kupakimbia, labda wakimbie wenyewe wenye nyumba. Huyu dada alikuwa akicheka tu huku akiongea hayo. Basi Lulu aliongozana naye hadi kwenye nyumba ya kina Mariam na kumuonyesha kwamba nyumba yenyewe ni hiyo hapo. Kisha Lulu aliondoka sasa na kurudi stendi ambapo alipanda gari na kuondoka zake. Kulipokucha asubuhi na mapema, wakati Juma amemaliza kujiandaa na kutaka kutoka, Mariam alimzuia kwanza na kumwambia, ngoja kwanza tuongee na Lulu kabisa kuhusu kulala na mtoto wetu. Yaani wewe umedhamiria kabisa lile? Ndio nimedhamiria. Kiufupi nimechoka kulala na huyu mtoto chumbani kwetu. Na sawa, haina shida. Basi Mariam alimuita Lulu, ila Lulu hakuitikia. Alienda kuangalia chumbani kwa Lulu na kukutana na ujumbe tu ambao alitoka nao na kumsomea mume wake. Dada na shemeji, mimi nimeamua kuondoka. Kazi hapo nyumbani kwenu sitaki tena. Kila siku dada huwa ananiambia kama kuondoka na niondoke tu. Unaniambia kuwa nisikusumbue wala kukubabaisha kuwa kazi ni nyingi. Kwa kweli nimechoka. Yaani dada unatuma kama muhindi vile. Nimechoka sana. Na kikubwa ni mtoto wenu. Ameniogopesha sababu anaongea. Kwa herini. Juma na Mariam walitazamana. Basi Juma akamwambia mke wake, ila nilikwambia Mariam, uvivu wako huu utapoteza wafanyakazi wengi sana. Kumbuka hata kipindi huna mimba, ni wadada wangapi wa kazi waliondoka kwetu. Haya, sasa hivi una mtoto, ndio mambo yamekuwa yale yale. Mimi nilikwambia Mariam, ikitokea haya usinisumbue tena, na wala sitaki unizuie mimi kwenda kazini. Ha? Unadhani utaondoka uniache hapa peke yangu na huyu mtoto? Hey. Kwa hiyo unaona uovu wangu tu, uvivu wangu tu, ila uovu wa mwanao anayeongea huoni wala nini eh? Yaani wewe huoni hata kama huyu mtoto ndio anafanya wadada wa kazi waondoke ndani, si ndio? Hata kama, ila sababu kubwa ni uvivu wako wewe. Tena usikute hata huyu mtoto karogwa sababu ya uvivu wako. Sijui ni mwanamke wa aina gani wewe. Si unipe talaka yangu? Kwa nini unateseka sasa? Talaka sikupi sababu nakupenda sana, ila jirekebishe Mariam. Juma akataka kutoka, ila Mariam akamzuia, madai ya kwamba hawezi kubaki mwenyewe. Juma hakuwa na namna zaidi ya kuanza kupiga simu kuomba msaada wa kupata mdada wa kazi.
Kwanza Juma alimpigia mama yake simu, ambapo alipomwambia tu mama yake alishangaa sana. He, huyo Lulu ni binti mstaarabu sana Juma. Mpole, mchapakazi. Amewashinda huyo. Niwatafutie nani sasa? Tusaidie mamangu. Kwa kweli msitegemee kwangu, maana sina msaada wote Juma. Simu ilipokatika ilibidi Juma ampigie simu mama yake na Mariam ili amuombe msichana wa kazi. Pia ambapo huyu mama alimwambia Juma, mtoto wako ndio kikwazo hapo. Hakuna msichana wa kazi atakayekubali kuishi na mtoto wa ajabu kiasi hiko. Ila mama, sio mtoto tu, ila wadada wengi wanaondoka kwa sababu ya uvivu wa Mariam. Ila na wewe wakati unamuoa Mariam, si nilikwambia lakini? Si nilikwambia kwamba mtoto wangu ni mvivu? Kwani nilikuficha hilo jambo? Nilikuweka wazi kabisa kwamba Mariam mwanangu namjua mwenyewe ya kwamba ni mvivu sana. Na siku zote nilikuwa natamani aolewe ili aondoke hapa nyumbani na kuachana na kazi za nyumbani. Si nilikwambia wewe? Unalalamika nini sasa? Basi mama yaishe, ila nahitaji mdada wa kazi. Tafuteni tuko huko, maana huko siwezi tena. Dora kawashinda, eh? Dora kawashawatangazia sifa mbaya sana. Siwezi kwa kweli. Mama Mariam alikata simu. Kisha Juma alimwangalia Mariam na kumwambia, unaona sasa Mariam, uvivu wako umefanya hadi tuwe na sifa mbaya. Uvivu wangu wapi? Unadhani sijamsikia mama anachokisema hapo? Ni mtoto ndio kafanya tuwe na sifa mbaya na sio uvivu wangu. Kwa hiyo leo sitotoka. Ndio, hakuna kutoka hadi tupate msichana wa kazi wa kuishi naye. Yaani mimi sijui nikwambiaje Juma unielewe. Juma alichukia sana. Kwa mara ya kwanza alijikuta akijuta kumuoa huyu mwanamke kabisa. Ila muda huo huo alisikia mtu akibisha hodi. Ikabidi Juma aende kufungua, maana Mariam mara nyingi huwa na uvivu sana. Aliingia binti ambaye kwa kumkadilia alikuwa mwenye miaka kama 18. Basi aliwasalimia pale na kisha akawaambia, samanini, naombeni mnisaidie. Tukusaidie nini? Natafuta kazi. Kwa hiyo kama kuna vikazi vya kufanya hapa mnaweza kunipatia, au kama kuna mtu anahitaji msichana wa kazi mnaweza kunielekeza niende. Mariam alimwangalia na kupumua kisha akasema, yaani mara nyingine ni kama bahati vile. Sikia binti, mimi na mume wangu hapa tulikuwa tunahitaji sana msichana wa kazi. Kwa kuja kwako wewe imekuwa kama bahati kwetu. Jamani, asanteni sana, nawashukuru sana. Huyu binti alipiga magoti kama ishara ya kuwashukuru kwa hiki ambacho wamefanya kwake. Hapo ndipo alipoanza kumuuliza maswali. Unaitwa nani? Naitwa Ana. Oh, Ana, karibu sana. Huyu hapa dadako, anaitwa Mariam. Na mimi ni shemeji yako, naitwa Juma. Nashukuru sana kuwafahamu. Na sisi tunashukuru pia. Karibu sana Ana. Asante. Basi walimkaribisha pale Ana ya kwamba ni msichana wao wa kazi. Na muda huo huo Juma aliweza sasa kumalizia kujiandaa na kuondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Mariam alifurahi sana na kuanza kumwelekeza yule Ana baadhi ya mambo na kazi za pale nyumbani, ikiwemo kazi ya kumhudumia mtoto wao. Pia alitumia mwanya huo kumwambia Ana ya kwamba mtoto atakuwa analala na yeye, sababu mtoto huyu huwa analala na wadada wa kazi. Ah, kwa hiyo halali na wazazi wake huyo eh? Ndio, kashazoea kulala na mdada wa kazi huyo. Sawa mama, hakuna tatizo. Nimefurahi sana anakuja kwenye maisha yetu. Yaani Mariam alikuwa na furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo. Kwa siku hii hii moja tu, Mariam alipenda kweli kweli utendaji wa kazi wa Ana, kwani alionekana ni msichana aliyekuwa anajishughulisha mno. Basi Juma aliporudi wakati wa kulala, alimuuliza kwanza mke wake, mtoto je? Kashachukuliwa na Ana huko, amelala chumbani kwake. Do, mke wangu, yaani ushamwambia huyu binti akalale na mtoto? Ikiwa huyu binti humjui vizuri wala nini kweli? Sasa unadhani kwamba huyu binti atamla mtoto wetu au ni kitu gani? Hapana. Mimi nimesema tu. Okay, vipi utendaji wake wa kazi?
Kwa leo tu nimempenda, ila ngoja niendelee kumwangalia. Nitakupa jibu zuri mume wangu kadiri atakavyoendelea kunifurahisha. Sawa, ila mimi binafsi sijapenda kwa mtoto kulala na msichana wa kazi. Ila mimi nimependa, tena nimependa sana, kwani yule mtoto alikuwa akituzuia mambo yetu mengi mno. Lakini mtoto wetu, hata kama ni mtoto wetu, ila si haki yake kutufanya tusiwe na furaha. Maisha yenyewe mafupi haya bwana, tunatakiwa kufurahi kweli, tukawaza vioja vya mtoto kila siku. Kwanza nashukuru sana alivyopatikana huyu mdada wa kazi ambaye analala na mtoto wetu. Sawa, siongei zaidi ya hilo. Juma alikuwa sio mtu wa kubishana sana, kwa hiyo mara nyingi alimwachia ushindi tu mke wake ili mke wake afurahi, ingawa ukweli ni kwamba hakupenda pia kuona kile ambacho kinaendelea pale nyumbani kwao. Kulivyokucha tu, mapema kabisa alijiandaa na kwenda zake kwenye shughuli zake. Kwa kweli Mariam alipenda utendaji wa kazi wa Ana na alionekana kuwa ni mchapakazi sana, hadi Mariam alimsifia Ana kwa mume wake Juma. Mume wangu, yani siku hizi mbili tu, kwa kweli nimempenda huyu binti hatari. Unajua anafanya kazi sana, tena sana. Basi cha uvivu umefurahi sana mke wangu kwa hilo, si ndio? Kweli nimefurahi. Unajua nakaa tu siku hizi na hiki ndicho ninachokitaka. Yaani mimi masuala ya kufanya kazi sijui kama mtumwa, siyataki. Kwa hiyo mtoto humwogopi tena? Nitamwogopa wapi? Na muda wote huyo Ana ndio anashinda na mtoto. Yaani anamhudumia, anampenda hadi raha. Kama sio yule mtoto aliyekuwa akiniongelesha jamani. Kwa Ana ameitulia bala. Basi ni vizuri kusikia hivyo mke wangu. Juma alimjua mkewe ya kwamba ni mvivu, kwa hiyo alivyosikia yule msichana ni mchapakazi aliona ni jambo la heri sana. Basi kwa kipindi hiki walikuwa wakilala kwa furaha mno. Leo bwana Mariam alivyoamka alikuwa amechoka hatari. Muda huu Ana alikuwa ameenda kumlaza mtoto chumbani kwake anapolala naye. Basi Mariam alitoka sebuleni na kumkuta Ana ndio anatoka chumbani pia. Hivi Ana, ulifua zile nguo za baba au? Ndiyo mama, na za kwako pia nimeshazifua. Yaani wewe binti makini sana Ana. Ila leo nimechoka jamani. Mgongo wote unaniuma. Pole sana dada. Naomba tu uniletee chai niweze kunywa. Ana alimwandalia Mariam ile chai, ambapo Mariam alishangaa kwa vile vitafunwa alivyoweka Ana, sababu alijua kutakuwa kuna mkate tu, ila alishangaa kuona chapati. He, hizi chapati Ana umeenda kununua wapi? Hapana dada, nimezipika. We kweli noma. Sasa chapati umepika saa ngapi? Nguo nazo umefua saa ngapi? Unashangaa hilo tu dada, na maji nimejaza kila chombo. Hey, kwa kweli nashukuru umekuja kwenye maisha yangu. Hapa tu nimeamka na uchovu. Unajua kuchoka? Yaani nimechoka balaa. Basi Mariam alikunywa ile chai huku akimsifia Ana ya kwamba anapika chapati vizuri mno. Mariam alipitiwa na usingizi pale pale sebuleni. Alipokuja kushtuka alijikuta amechoka kushinda hata alivyokuwa amechoka asubuhi. Alipotazama kwenye kochi aliona mtoto wake amekaa kwenye kochi pale. Alishangaa sana na kujikuta akisema, kumbe sasa hivi wewe mtoto unakaa? Yaani mpaka Mariam mwenyewe hajui ya kwamba mtoto wake anakaa. Kisha alianza kujinyosha nyosha viungo vyake na kulalamika. Jamani, nimechoka mimi. Nimechoka sana. Viungo vyote vinaniuma jamani. Mariam alishangaa kumwona kama mwanae akitabasamu. Kisha huyo mtoto akamwambia mamake, umepatikana sasa na uvivu wako. Mariam alimwangalia huyo mtoto kwa umakini sana. Kisha akajisemea, jamani, huyo sio mtoto wangu. Kisha yule mtoto akasema, wakati unanizaa kuna mwingine alikuwa anazaa zaidi yako. Mariam aliogopa kubishana na yule mtoto, basi akainuka na kwenda chumbani kwake ambapo alichukua nauli tu na kutoka. Ila mlango wa nje alikutana na Ana ambaye alimuuliza, dada, unaenda wapi?
Mariam hakuwa na jibu la haraka haraka, kwani safari ya leo hakujipanga nayo vizuri. Kisha Ana akamwambia, "Yaani dada, unataka kumtoroka mtoto wako? Hivi unajua kwenye maisha mama ana nafasi kubwa sana. Kwanza anabeba mimba, pili anateseka na ile mimba, na tatu anazaa kwa uchungu sana. Yaani mama ndiye anayejua mateso anayoyapata ili kumpata mtoto. Ndio maana wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sasa wewe ni mama gani usijua uchungu wa mwanao? Yaani bila aibu unataka kumtoroka mwanao." Mariam alimwangalia Ana kisha kusema chochote na kuondoka zake, ila Ana alimwangalia tu kisha akacheka. Mariam alienda mpaka stendi na alikuwa amechoka mno. Alisubiria daladala na kuona zinachelewa, hivyo basi akaamua kukaa pale stendi na kujikuta akilala pale pale. Yaani hakuwa na habari tena ya kitu gani kinaendelea kwake. Muda huu Mariam alisikia mtu akimwamsha. We Mariam. We Mariam wewe. Alipoamka alikutana na macho ya mumewe na kushangaa, ila alikuwa chumbani. Basi mume wake akamwambia, nimekuamsha ili nikuage kwamba ndo natoka muda huu. Mariam alimshika mkono mume wake na kumuuliza, mume wangu umerudi muda gani? Na umenikuta wapi? Jana nimechelewa kidogo kurudi, nimekukuta umelala hoi, basi kabidi nisikusumbue. Ndio asubuhi nimekuamsha ili nikuage, na inaonekana pia umechoka sana. Na kweli nimechoka sana mume wangu. Ila ngoja niamke nikaoge ninywe chai. Ila kuna kitu sikielewi. Kitu gani? Sijui kwa nini nimekuwa hivi. Sielewi mimi. Uelewi nini mke wangu Mariam? Mariam aliinuka na kwenda kuoga, ila Juma alimsubiria hadi Mariam alipotoka kuoga na kumwambia, mke wangu, kuna nguo zangu chafu nyingi sana sababu ya kazi jana. Naomba unifulie basi. Ha, umeanza kuwa na wazimu wewe mwanaume? Toka lini mimi nikafua? Nitamwambia huyo akazifue. Sawa, hakuna tatizo, mimi nimekwambia tu wewe sababu wewe ni mke wangu. Muda huo Juma aliondoka zake na kumwacha Mariam akiendelea kuvaa. Mariam alipotoka chumbani alikuta chai imeshatengwa mezani, huku Ana akiwa sebuleni akicheza na mtoto tu. Alimsalimia pale, alafu Ana alimkaribisha mezani, kisha Mariam akamuuliza Ana, hivi Ana, kuna kitu chochote mimi na wewe tumeongea jana? Kitu gani dada? Sijui, uliniambia kwamba sijui namtoroka mwanangu. Unamtoroka mwanao kivipi? Mariam akaona kama vile Ana hamuelewi, basi alienda kukaa mezani na kumimina chai huku akifunua vitafunwa, ila alishangaa sana. Ana, abe dada, hebu njoo. Naam, msikilizaji, je, Mariam alikutana na nini kwenye hotpot za chakula asubuhi hiyo? Basi usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Ajabu. Msimulizi anaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.